And that account, hiyo yenye ilifunguliwa na pesa mkachanga pesa kwa Obinna, hiyo pesa sijapata hata shilingi moja hadi leo. Najiuliza, Obinna si anajua nimetoka rehab?
Mwaka jana kuna stori kibao ambazo zilikuwa zimegonga vichwa vya habari kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia burudani kwa karibu zaidi nchini Kenya na vilevile Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa stori moja ambayo ilivutia wengi zaidi ni maisha ya aliyekuwa mwanahabari katika runinga Citizen TV na NTV ambaye anajulikana kama Kimani Mbugua. Sasa Kimani Mbugua ni mwanahabari mbobevu ambaye aliwahi fanya kazi katika runinga ya NTV na Citizen TV, alafu baadaye akachukua hamsini zake na kusepa na kijiji na kuanza kufanya content creation, yani ile hali ya kutengeza maudhui, kwa maana alishaacha kazi katika runinga Citizen na vile vile NTV. Alafu baadaye ikaonekana kuwa jamaa huyu alikuwa na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya na akaingia kwenye msongo wa mawazo. Sasa hali hii ilifanya afya yake ikaanza kuleta migogoro na Wakenya wakajitokeza kuhakikisha ya kuwa wamemsaidia jamaa huyu kurudi katika afya yake ya hapo mwanzoni. Sasa kuna YouTuber hapa nchini ambaye anajulikana kama Oga Obinna ambaye ana umaarufu zaidi na ana following ya watu wengi ambao wanamfuatilia kulingana na zile maudhui ambazo anajaribu kutengeza katika mtandao wa YouTube. Sasa Oga Obinna alijitokeza paruanja na kusema kuwa yuko tayari kumsaidia Kimani Mbugua ndiye angalau arudi kwa moto na radi, baadaye aanze tena kufanya kazi ya kutengeza maudhui. Sasa Oga Obinna alienda akashikana mkono na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko, na wakamchukua mwanahabari huyu na kumpeleka katika rehab ndiye angalau apate usaidizi, kwa maana alishakuwa na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya na vile vile mental health yake, yani afya ya akili yake haikuwa nzuri, alikuwa katika njia panda. Sasa bingwa huyu alipelekwa katika rehab na Mike Mbuvi Sonko na wahisani ambao walijitokeza kuhakikisha kuwa maisha yake iko sawa zaidi. Akakaa pale kwa rehab, alafu baadaye akapata utulivu ama afueni na akarudi baadaye. Ile hali ya kurudi inaonekana kuwa jamaa huyu ni kama wako katika njia ya sintofahamu. Yeye na Oga Obinna ambaye anatengeza maudhui humu nchini ni YouTuber by the way. Sasa kile ambacho kinafanyika ni hivi. Pale ambapo Oga Obinna alijitokeza kusema kuwa yuko tayari kumsaidia Kimani Mbugua kurudi katika anga za kutengeza maudhui, kuna ile namba ambayo aliregister katika Safaricom kwa jina la Kimani Mbugua, kwa maana sasa watu walikuwa wanasema kuwa watamsaidiaje. Sasa ndio Oga Obinna akasema kuwa wacha nitengeze platform mahala watu wanaweza tuma mihela ya kusaidia bingwa huyu. Sasa kuna mihela ambazo zilituma kwa ile namba ya Kimani Mbugua kabla apelekwe rehab, alafu baadaye akapelekwa rehab na anasema kuwa na mihela ambazo zilikuwa katika ile namba. Sasa Kimani Mbugua anajaribu kuargue ya kuwa Oga Obinna amekataa kumpatia pesa zake.
Nimeumwa. I was just about to cry there in Safaricom because I know that line, hiyo ya M-Pesa, it had more than 50,000 shillings that you guys were sending. And that account, hiyo yenye ilifunguliwa na pesa mkachanga pesa kwa Obinna, hiyo pesa sijapata hata shilingi moja hadi leo. Najiuliza, Obinna si anajua nimetoka rehab? Na mbona hataki kunipatia pesa yangu? If he wanted to genuinely help me, because I was wondering, yes, a lot of people, I appreciate the gesture, you know? But if you want to genuinely help me and you raised money for me, why wouldn't that be the first thing that you do when I come out of rehab? Why don't you just give me the money that you raised?
Ni takriban shilingi 50,000 za Kenya. Sasa kuna wengi ambao wanahoji hali hii Na kuna wengine ambao pia wanasema kuwa jamaa huyu bado hajakuwa katika ile hali ya kujisimamia mwenyewe, kwa maana sasa inaonekana kuwa ukimpa zile mihela kuna uwezekano wa yeye tena kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya na ajaribu tena kumbatie uraibu wa matumizi ya dawa hizo. Sasa ni hali ambayo imempelekea bingwa huyu ambaye anajulikana kama Kimani Mbugua kucharuka na kumwadress Oga Obinna kwenye mtandao wa TikTok. Alienda TikTok live kwa maana tayari ameshatoka pale rehab na maisha yake ni kama imeshaanza kushika kasi. Amerudi kwenye maisha ya kawaida ya kutengeza maudhui. Sasa anajaribu kutafuta zile pembejeo ambazo zinaweza msaidia yeye kuendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa ndio kwa maana jamaa huyu anadai ya kuwa Oga Obinna amekataa kumpa shilingi 50,000 ambazo walichanga ama watu walichanga kwa namba ambayo ilikuwa registered kwa jina lake pale ambapo alikuwa katika njia panda, na watu wakaona ya kuwa wamsaidie kifedha ndiye angalau arudi kwa moto na radi. Sasa ni hali ya sintofahamu. Kuna wengine ambao wanajaribu kuhoji, wanasema kuwa bana, jamaa huyu akipewa hizi mihela kuna uwezekano wa yeye kurudi kutumia dawa za kulevya, kwa maana bado hayuko katika njia nzuri ama hali nzuri ya matumizi ya fedha na pia bado haezi jisimamia. Lakini kuna wengine pia wanahoji, wanasema kuwa Oga Obinna mpe tu zile mihela zake na jamaa aendelee na mishe zake, kwa maana hapo mwanzoni Oga Obinna alikuwa amesema kuwa kuna uwezekano wa yeye mwenyewe kumpa nafasi katika platforms zake, kwa maana huyu ni mwanahabari tajika, mwanahabari mbobevu, mwanahabari ambaye wakati huu anajielewa na ile hali ya yeye kutengeneza maudhui sio shida. Zawajibika pale kwa Oga Obinna alafu apate tija chanya kwenye maisha yake. Sasa kuna wengine ambao wanasema kuwa bana, asante ya punda ni mashuzi. Wengine pia wanasema asante ya punda ni mateke. Na jamaa huyu ni kama anaonyesha ya kuwa he can do without you, na ule usaidizi ambao ulimpa si wa maana sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo inafaa muache tu apige mishe zake, wewe mrudishie pesa zake ama mihela zake, na jamaa asepe na kijiji. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na bila shaka usisahau kumjuza mwenza kuhusiana na habari ambazo tunazipakua ndani ya Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile upande mwingine tuko na Uswazi Podcast. Kwa hiyo hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254. Shukran jidan.
Najua nimetoka rehab. Na mbona hataki kunipatia pesa yangu? If he wanted to genuinely help me, because I was wondering, yes, a lot of people, I appreciate the gesture, you know? But if you want to genuinely help me and you raised money for me, why wouldn't that be the first thing that you do when I come out of rehab? Why don't you just give me the money that you raised? So I want you guys to, I just wanted to